Mtazamaji wa TAKUKURU TV, elimu ni ufunguo wa maisha, na usemi huu unadhihirishwa na namna Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yani NACTE, linavyoshirikisha wadau linaowasimamia katika mapambano dhidi ya rushwa ili kuhakikisha kuwa elimu inayotolewa ni ya viwango vinavyohitajika. Wadau hao ambao ni vyuo vya ufundi na vyuo vya elimu ya juu ambao kwa karibu siku 5 wanashiriki maonesho ya vyuo na makampuni mbalimbali yanayofanyika katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, yaliyoanza tarehe 27 Mei 2021 na yatafikia kilele tarehe 2 Juni 2021. Maonesho haya yalifunguliwa rasmi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Maonyesho haya mmeandalia vizuri na kwa kweli yatakuwa yanavutia wengi. Kazi yangu leo mimi ni kuja kuzindua tu, lakini ninapokuja kuzindua lazima niwaambie wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, kwamba maonesho haya ya mwaka huu yana kauli mbiu inayosema kuimarisha ushirikiano wa wadau katika kukuza ujuzi kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda. Niseme tu kwamba kauli mbiu hii inakwenda sambamba na ajenda ya serikali yetu inayolenga kufikia uchumi wa kati na wa juu na ule ulioko endelevu. Kauli mbiu hiyo pia inaunga mkono maelekezo ya serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, yanayotokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025, ambayo yanaitaka serikali kubuni mikakati zaidi ya kujenga uchumi wa viwanda jumuishi, fungamanisho, shindani, vinavyotumia mali ghafi za ndani, teknolojia ya kisasa na kukidhi mahitaji ya soko la ndani hata nje ya nchi pia. Hizo bidhaa nilizoziona hapo, huo ubunifu niliouona hapo unakidhi kuingia kwenye masoko ya ndani ya nchi na pia na nje ya nchi. Kwa ni muhimu tukauonyesha, lakini baadaye tuongeze ubunifu zaidi, tuzalishe bidhaa hizo ziwe nyingi, tuanze kuzipeleka kwenye masoko. Hayo ndio malengo tunayoyalenga, na hii itasaidia pia wale ambao walikuwa hawajapata fursa kubuni kitu waendelee kubuni. Nataka niwaambie pia kwamba ubunifu huu tutauendeleza. Kila mwaka utakuwa na maonesho ambayo yatakuwa yanaendelea kuwaelimisha Watanzania wenzetu.
Ndugu mtazamaji, leo TAKUKURU TV imetembelea maonesho haya na kufika katika banda la Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi au NACTE. Tukiwa hapa tunafanya mahojiano na mkurugenzi wa ukuzaji mitaala pamoja na upimaji wa NACTE, anayetueleza kuhusu utendaji kazi wa baraza hili na namna linavyoshirikiana na wadau kudhibiti vitendo vya rushwa katika maeneo ya kazi, ikiwa ni pamoja na vyuo vinavyosimamiwa na baraza.
Ninaitwa Dr. Anastella Sigwejo, ninafanya kazi Baraza la Elimu ya Ufundi Tanzania NACTE kama mkurugenzi wa ukuzaji mitaala na upimaji.
Sigwejo anaeleza sababu za kuanzishwa kwa NACTE, majukumu yake pamoja na wigo wa utendaji kazi wa baraza hilo.
Baraza la Elimu ya Ufundi ambayo ndio NACTE lilianzishwa haswa ili kusimamia mafunzo yanayotolewa katika vyuo vya ufundi au vyuo vya kati, ubora wake na tuzo zinazotolewa katika vyuo hivyo. Na lilianzishwa kwa sababu kulikuwa hakuna taasisi kama hii ambayo ilikuwa inasimamia hivi vyuo au tuseme inavithibitisha. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo mambo mengi yalikuwa yanatokea. Unakuta vyuo vilikuwa vinajiendesha kivyake vyake, kulikuwa hakuna bodi maalum ambayo inasimamia au regulatory board kama hii ambayo inasimamia. Kwa hiyo zile tuzo zilikuwa zinatolewa zinakuta zinatofautiana kati ya chuo na chuo. Alafu unakuta hata wale wahitimu waliomaliza katika hivyo vyuo wanashindwa kujiendeleza kwa sababu zile tuzo zao hazitambuliki kwa baadhi ya vyuo, kwa unakuta wanashindwa kuendelea. Kwa kutokana na hiyo, serikali ikaamua ikaanzisha baraza, na baraza hili lilianzishwa kwa sheria ya Bunge Ya mwaka 1997, sheria namba 7 na au baraza au wanaita sura, sasa hivi zilibadilishwa inaitwa sura namba 129.
Jukumu mojawapo la NACTE ni kusajili vyuo vya ufundi na kuvipa ithibati, ingawa kuna hisia mbalimbali kuwa kuna uhusiano kati ya rushwa na malalamiko ya baadhi ya vyuo hivyo kutoa elimu yenye ubora. Je, nini maelezo ya NACTE kuhusu hili?
Ya, hiyo inaweza ikatokea kwa sababu naweza nikasema unajua kama kuna sheria huwa kuna wako ambao wanavunja ile sheria. Sisi tunavyosema tunasimamia ubora wa mafunzo yanayotolewa katika vyuo, tumeweka misingi, tumeweka kanuni, tumeweka miongozo mbalimbali ambayo vyuo vyote vinavyofundisha au vinavyosajiliwa na baraza inatakiwa kuifuata. Na miongozo hii imewekwa ili kusaidia kuweza kupunguza masuala kama hayo ya rushwa. Kwa mfano, tunaposema kwamba wanafanya mitihani, kuna miongozo ambayo tumeviongoza vyuo kutengeneza miongozo ya kufanya mitihani au kanuni za kufanya mitihani katika vyuo vyao, na ni lazima waifuate. Na katika hiyo miongozo ambayo wanaiweka huwa wanapoitengeneza lazima wailete baraza kwa ajili ya kupitishwa. Na miongozo huo huwa inakuwa inakwenda inahuishwa kila wakati, kila kutegemea na administration ya chuo, kwamba wanaweza kuwa wanaihuisha kila baada ya miaka 5. Ni miongozo ya aina. Kuna miongozo ambayo tumeweka na lazima ihuishwe kila baada ya miaka 5. Lakini miongozo kama hii au guidance za mitihani itakuwa inategemea na chuo chenyewe. Sasa katika ile nani hizo kanuni zinazotumika kwa mfano kwenye masuala ya mitihani, wanaweka mpaka na ni vitu gani vitakavyofanyika kwamba havitakiwi kufanyika, na kama kikifanyika kitachukuliwa hatua gani. Kwa mfano wanasema kwamba mwanafunzi hatakiwi kuingia na simu kwenye chumba cha mitihani, na atakapoingia na atakapokamatwa na simu kama hiyo, basi hatua gani zichukuliwe? Kwa sababu kuna wakati mwingine yule anayesimamia anaweza akachukua hatua kali ambazo labda hazikustahili, lazima ujue. Kwa hiyo pia kuna mwongozo, kuna fomu ambayo mkisha mkamata wewe yule mkamata na mwanafunzi yule ambaye alikamatwa wanatakiwa kujaza, na pia vile vile mashahidi wale wanafunzi walioko pale pale na wenyewe wanajaza. Hii yote inasaidia kuondoa vitu kama hivyo, kama rushwa, kusema nimeonewa. Mpaka inapofika pia kwenye mitihani wanaposahihisha mitihani mingi ya tunawaguide kwamba wanasahihishe kwa panel. Tunaposema wanasahihisha kwa panel, inaondoa mianya hiyo ya rushwa, na kama imetokea labda kama atakuwa kuna rushwa imefanyika pale, ina maana sasa itahusisha watu wengi. Kwa hiyo tunaona kwamba misingi, I mean, vitu kama hivyo vinapunguza hiyo mianya ya rushwa.
Pengine ungependa kufahamu NACTE inafanya jitihada gani kuhakikisha wasomi wanaohitimu katika vyuo vya ufundi hawajihusishi na vitendo vya rushwa wakati wa kutekeleza majukumu yao. Dr. Sigwejo anasema hivi.
Kwa hilo tunaweza kusema tunahusika, sio direct, indirect, kwa sababu sisi ndio tunapitisha mitaala inayokwenda kutumika katika vyuo. Yaani kila chuo kinachosajiliwa lazima kiwe na mtaala, na huo mtaala huo umepitishwa na baraza. Sasa katika kutengeneza ule mtaala kuna vitu mtambuka tunaviita kwamba ni lazima viwepo, hasa kwenye masuala kama ya maadili na mambo ya entrepreneurship na mambo ya ICT. Sasa inapokuja kwenye mambo ya maadili, humo ndimo unaweza kukuta issue za wanaelimishwa kwamba wanapoenda kule wasipokee rushwa au wasitoe rushwa, na viashiria vya rushwa ndio vinaweza vikaonyeshwa mle ndani wanapokuwa wanafundisha somo hizo za maadili. Na hizo program wanapoleta mitaala huwa tunaziangalia. Kuna wengine wanaziweka kwenye mambo wanaita soft skills, sijui kwa Kiswahili tunasemaje, soft skills. Kwa mle ndani ndiko wanakofundishwa maadili. Na unapoangalia tunaposema kwamba mitaala yetu tunapoiassess, yani inapokuwa assessed kule shuleni, kuna vitu vitatu vinakuwa assessed. Tuna assess skill na competence, na kuna kitu kinaitwa wide attribute. Pale kwenye wide attribute ndio tabia na mwenendo wa yule mwanafunzi kulingana na ile program anayoisoma. Kwa hiyo kule ndio wanapoangalia. Sasa huko ndio tunakazia. Lakini vile vile tupo katika mfumo mzima wa ule wa taifa wa mkakati ule ambao tunatoka kila miaka mitatu mitatu kudhibiti rushwa. Kwa hiyo sisi tumeingia kule, kwa hiyo sisi tunaviambia vyuo vyetu Kwa sababu kuna vyuo ambavyo vina autonomous, vina administration zake zenyewe, kwamba na vyenyewe vinaingia, unakuta vimeingia kwenye ule mfumo. Lakini hivi ambavyo sivyo, tunavishauri kama ambavyo sisi ni kazi yetu moja kushauri vyuo kuhakikisha wanakuwa na mifumo hiyo inayozuia mianya ya rushwa.
Jukumu la kushiriki mapambano dhidi ya rushwa ni la kila mwanajamii na kila taasisi nchini. NACTE inatoa wito gani kwa wadau inaowasimamia kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa katika maeneo yao?
Rushwa ni adui wa haki, na rushwa, mahali popote penye rushwa mara nyingi hata maendeleo haya yanakuwa hamna. Kama maendeleo yakiwepo utakuta ni sio maendeleo ya kwa watu wote yanayohitajika. Yes. Kwa hiyo tunapoendelea tunajaribu kushauri umma, na tumekuwa na vitu kama hivi service client charters ambazo zinaelezea jinsi tunavyotoa huduma zetu, na tunapenda kuambia kwamba watu kama kuna lolote au ushauri wanaweza wakawa wanatupa, yani wanatupa ile feedback ya jinsi ambavyo tuna operate, kuonyesha kwamba kama tuna mianya ya rushwa. Na tunavishauri vyuo ambavyo tunavisajili kuwa na mikakati maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazuia rushwa. Maeneo yetu yawe ni maeneo ambayo ni maeneo salama, waita zero tolerance, zero corruption. Tunafanya kama ambavyo tumefanya kwenye baraza letu, tuna mabango tunabandika kueleza kwamba rushwa ni adui wa haki na vitu na kwenye vyuo hivyo hivyo wajaribu kuelimisha watu kwamba rushwa ni adui wa haki. Na tunaenda mbali hata mpaka kwenye sekondari, primary school, kwa sababu tukitaka kuhakikisha kwamba tunajenga jamii ambayo haitakuwa ina rushwa, lazima tuanzie kule chini, kuanzia hata kwenye primary school, kuwaelimisha kwamba swala rushwa sio kitu kizuri, usipokee wala usitoe rushwa, na tuwaambie aina zote za rushwa, kwa sababu kama wanavyosikia kwenye vyuo vyetu tunaona kwamba watu wengi wanasema kuna rushwa za ngono na nini, lakini ukiangalia ni kama maadili kuanzia ngazi za chini kabisa, katika ngazi ya familia, ngazi ya primary school na mpaka sekondari, kwamba liwe kiwe kama somo au hiyo kama ni kitu ambacho kinafundishwa kama option kwa ajili ya watu kuelewa maisha na kujua kwamba ni vitu gani ambavyo hivi, na tukiweza kujenga jamii ya namna hiyo, basi hata tutakapofika katika utendaji, katika project kama tunazofanya sasa hivi, hakutakuwa na rushwa. Sasa mtu ametoka toka chini anaelewa kwamba hiki kitu sio kizuri.
Wa TAKUKURU TV umeona na kusikia mambo mengi kutoka kwa Dr. Anastella Sigwejo ambaye ni mkurugenzi wa ukuzaji mitaala na upimaji kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi. TAKUKURU TV iliendelea kuzuru katika mabanda ya vyuo mbalimbali na kupata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wa vyuo pamoja na wakufunzi.
Cha kwanza nafahamu kwamba rushwa ni adui katika haki. Wapo watu wengi sana wamekosa haki zao za msingi kwa sababu ya rushwa, na hiyo elimu niliyoipata, mimi nitakuwa ni moja kati ya mtu mkubwa kabisa wa kupambana na rushwa. Sitokubali rushwa wala sitokubali kutoa wala kupokea rushwa.
Nikiwa kama mwanafunzi wa social work, ninapata uelewa juu ya kupambana na rushwa kwa sababu nitakapotoka hapa moja kwa moja nitaingia katika soko la ajira. Ninapopata uelewa juu ya kupambana na rushwa katika masoko ya ajira, inanisaidia katika kuhakikisha kwamba baadaye ajira yangu naweza kuipata katika njia zilizo salama.
Sisi kama taasisi tumejizatiti katika masuala ya kupambana na rushwa, tukiwaandaa vijana wetu kuichukia rushwa. Hatua ya kwanza ya kuwafanya hawa waichukie rushwa ni kuwaonesha madhara ya moja kwa moja yanayopatikana baada ya rushwa kutokea katika jamii. Watu wanapoteza haki zao, watu wanadhulumiwa na wanapoteza mali zao pia. Kwa hiyo tunaongea na vijana wetu tunapowaandaa katika professional yao ya utaalamu wa kilimo na mifugo ili waweze kuijua rushwa, kujua nyanja ambapo rushwa inaweza kutokea, lakini pia kuwa experts, yani wadau wakuu wa kupambana na rushwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Leo kupitia kipindi chetu cha Wadau Wetu kinachoangazia jinsi wadau mbalimbali wanavyoshiriki mapambano dhidi ya rushwa, Tumeona namna gani Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yaani NACTE, linavyotekeleza majukumu yake, ikiwa ni pamoja na jitihada linazofanya kupambana na rushwa katika maeneo yao ya kazi. Hii ni pamoja na kuhakikisha vyuo vinavyosajiliwa chini ya NACTE vinafuata miongozo inayotolewa ili kuepukana na vitendo vya rushwa. Hadi kufikia hapo, TAKUKURU TV haina la ziada zaidi ya kukaribisha uwe nasi vipindi vijavyo.